Unawaambiaje?
Ni mapenzi ya JSM. JSM sio kusema yeye anawekeza hela kupata faida.
Ile sio hofu kwamba labda pengine kuweza kuwachanganya Mamelodi Sundowns?
No, hujajua JSM maana yake ni nini. JSM yeye anaweka bure watu waingie wafurahi. Mchezaji mguu watatu wa mchezaji ni washabiki.
Kabisa.
Kwa hiyo yeye anatuingiza sisi ni mguu wa tatu twende kuzuia. Sasa Simba wao umaskini unawaharibu, wanaweka kiingilio, ila acha waweke kiingilio wapate pesa za kusajili mchezaji.
Kabisa.
Unaweza kumpata mtu kama Azizki akawasaidia. Nataka niwaambieni washabiki wa Simba, wakitaka wapate striker nzuri, inabidi subiri, inabidi washabiki wa kiume wote angalau wa kiume walete wake zao kwa Pacome, Pacome ampe ujauzito mke hata huyu wa Simba.
Ndio. Mwache, amefunga, mwache, mwache. Ndio. Mmoja.
Kikizaliwa kitoto cha kiume kile kichezee Simba, kile kishambulie.
Kabisa.
Sawa. Kwa kumalizia, Young Africans mmekuwa na kauli mbiu sana katika mechi za kimataifa.
Ndio.
Mmekuwa na hamasa kusema kwamba leo ndo leo, kivumbi na jasho. Mna ile kauli mbiu kusema boost to start, kwa maana utatoa utoi. Pengine leo Mamelodi Sundowns mnakwenda na hamasa gani?
Yanga tumecheza, huo ni mpira nje ya uwanja. Nje ya uwanja kwamba tunafurahishana nyoyo kwamba hii ndio Yanga. Ndani ya uwanja tuko vizuri. Kivumbi na jasho ni nyimbo ya taifa. Kwamba nilikuwa naomba ile nyimbo ya taifa itolewe iwekwe kivumbi na jasho. Wana Yanga kwanza sasa hivi kama una pesa weka mfukoni, kesho nenda ufanye starehe unayoitaka. Mimi ya kwangu ni watoto wa kike bana.
Sawa sawa. Kusema kwamba yani mechi imeshaisha.
Na mimi nashukuru, ila mimi nataka niwaambieni ukweli. Simba naionea huruma. Simba imeisha. Simba imeborongwa, sui wanarogana nini? Wasipoenda kwa burudoza kukanyaga mafuta ile mechi ya Misri au wale sui Waarabu au sui.
Wamesema kwamba wana matumaini bado hawajapoteza.
Simba na matumaini kumfunga Ahli.
Sema bado wana matumaini.
Ahli amfunge kwake. Ahli Simba akimfunga Ahli kwake.
Kucheza nao imekuwa ni kawaida, wamecheza nao mara nyingi sana.
Ahli Simba amfunga Ahli kwake. Ahli Simba huyu mbovu Saido Chama, Mungu wangu, na kuambia hivi Simba akienda kule anapigwa tano. Asipopigwa tano marudiano, wataponiona wachukue misumari wanipige kwenye utosi wa ubongo, na serikali ikikuta nimekufa isiingilie.
Shukuru sana.
Na mimi nashukuru.
Hakika ule msemo wa kusema kwamba simu ziite tukutane kwa Mkapa, mbele yako ni shabiki wa Young Africans Baba Tariki, wakimuita shetani la Yanga. Bana, kwanza tunaanzia kichwani kwanza. Bana, naona umeandika Yanga alafu naona kama kuna kablichi kwa mbali hivi.
Hapa inamaanisha 2-1.
Ah, wewe.
Hiyo ndo haya hapa.
Ushatabiri mapema.
Tabiri jana alikuwa anacheza mwanaume. Sasa mwanaume katoka, leo anacheza mwanaume halisi.
Mwanaume halisi.
Halisi ndo da Young Africa.
Jana alikuwa baba mdogo, leo baba mkubwa.
Unajua Simba tumemwombea dua, amepata nafasi sana ya kumfunga Ahli. Lakini Simba ameharibu haribu. Yaani kwamba mimi nawashauri washabiki wa Simba waambie kikosi chao wakitaka kucheza ile mechi ya marudiano waende kwa bulldozer Mwamposa wakanyage yale mafuta. Unajua ni kwa nini? Hivi mtu kama Saido yule akikanyaga mafuta ya Mwamposa hawezi kudondoka yule.
Maana wachezaji wote hao mmoja mmoja.
Simba wanarogana wote, wana mapepo.
Wanarogana wote.
Wanarogana. Sasa Ahli kacheza mpira gani? Zahari angekutana Yanga ule mpira sangebomolewa 10.
Wanaosema mngewamaliza jana jana.
Simba amecheza mpira vizuri, kapata nafasi, ule ukuta wa Ahli kautoboa, ila mmaliziaji hana. Saido anakimbia sekunde 5 ya 4 kachoka. Sasa kuna nini pale? Yaani Tanzania inapambana, hizi timu zote ziende mbele. Simba anaibisha nchi. Simba anaitelekeza Tanzania. Simba anaibisha Tanzania. Sisi wana Yanga tulimwombea dua ili aende mbele, yeye anakalia hapa hapa anafungwa fungwa tu. Sasa subiri angalie jinsi watu wanavyoingia robo, kutoka robo anavyoingia nusu. Da Yanga Africa leo anaingia nusu finali, yani anapiga mtu anamtoa. Hiyo ni lazima.
Mamelodi atakufa tatu leo.
Leo ni lazima.
Ngoja sasa, ina maana unataka kuniambia pengine mngepewa mngeanza na Al Ahly. Ina maana mapema tu.
Mimi nakwambia Al Ahly huo mpira aliocheza jana ningempiga goli 5. Ila kwa kuwa akakutana na kikosi kibovu na Simba, ili goli lililofungwa ni kwa ajili ya sisi wana Yanga, tumeomba dua ili Simba ashinde.
Tulikuwa kuna kauli mbiu kusema nini, uzalendo si wote.
Yaani Simba uzalendo ulikuwepo. Simba tumemwombea dua hii mechi aishinde. Ina maana hizi dua ndo akafungwa goli, lakini sisi tusingeomba dua Ahli angempiga 5. Kwa kifupi, narudieni tena, nilikuwa naomba serikali ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania ikao kikao na Mo, empige mkwara, emtie ndani, isajili wachezaji wa Simba kwa ajili ya kutangaza Tanzania. Simba ni bora sasa hivi watu wawekeze kwa Azam.
Washabiki wa Simba ni wengi. Mimi nataka nimwambie Ahmed Ally. Ahmed Ally wanampa kibarua kigumu. Ahmed Ally naye ana ubongo. Ahmed Ally atachoka ubongo, atazikwa mtoto mdogo. Sasa ataongea nini? Ahmed Ally ni sawasawa na meli ya Titanic. Inataka kuzama, kuna watumbuizaji wanapiga gita kuwabembeleza marehemu watarajiwa.
Naambia
Sasa Ahmed Ally ataongea nini? Ahmed Ally ni Mtanzania mwenzetu jameni, atakufa ubongo. Sasa mimi nataka niambie ni ukweli. Simba leo wanakaa wanasema oh, Yanga lazima atapoteza. Sasa nawaambieni ukweli, washabiki wa Simba, hii mechi mimi namfunga mtu goli na wawekee hadi.
tatu
Hapo hapo kipi ambacho kinakufanya unasema unafunga goli tatu licha ambao wanasema pia wanachezaji wa quality kubwa? Ukija kwenye mambo ya thamani ya klabu ina maana kwenu nyinyi ni kama mara mbili vile.
Yanga imebadilika tangu miaka mitatu iliyopita.
kabisa.
Ubadilikaji wa Yanga ni wa engineer, rais wa Yanga, kumsajili, kumwajiri kama Alikamwe.
Mungu ampe pepo
Yaani Alikamwe ni sawasawa na rais wa kwanza Nyerere, akili yake.
kabisa
Tukiangalia Kindoki ni mtu mwenye akili, akili moja Kindoki sasa na viongozi wote wa Simba. Tuna viongozi sisi, tuna pesa, tuna washangiliaji wazuri, tuko sawa.
kabisa kabisa
Sasa nataka niwaambieje, hii Yanga ya sasa hivi sio Yanga ya kitoto.
kabisa
Yanga mpaka ije chuje miaka 30 kizazi kijacho.
kabisa. Fresh.
Sasa ngoja tuwaoneshe sisi tunaingiaje nusu. Na wawekea hadi. Mimi nawaambieni
Leo mnawaonesha sasa jinsi ya kuingia.
Acha weka ahadi, weka ahadi, weka ahadi, weka ahadi.
nawaonesha pira. Huu uwanja ni wa kwetu.
Naam, weka ahadi.
Na waweke hadi. Ndugu mwandishi wa habari.
Naam,
Ndugu mwandishi wa habari, Mamelodi asipokufa tatu, naomba kila mshabiki wa Simba kuanzia sasa hivi, sasa hizi achukue chupa kama hili popote walipo duniani, wakojoe kojo kwenye chupa, wakojoe kojo, walitunze, wachukue na mayai visa wagongee, walitunze popote nitapopita Baba Rabiat.
ndio, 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 ndio. Tena wenye
Tena wakuchukua lile kojo walinunulie maneno mabaya, awe chizi au mwenda wazimu. Nitapopita popote wafungue lile kojo, wanimiminie vichwani, wanipige na mayai visa. Na serikali ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania ikiona mimi namwagiwa kojo barabarani na kwenye mdomo, isiingilie, niache wanimwagie kojo.
isiingilie, ingilie,
Sawa, hapo hapo sasa kutokana na historia, maana mlikutana mwaka 2001 ilikuwa ni Machi tarehe 21 mkatoka sare ya magoli 3-3 katika dimba la CCM Kirumba.
isiingilie
Mnasema kwamba pengine leo tutegemee sasa mechi ya leo inaenda kuamuliwa katika sehemu gani?
Mamelodi Sundowns wasifananishe kipindi cha marehemu Mkapa, rais wa awamu ya tatu. Huo ni usawa wa Mkapa, sio wa usawa wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano ya Serikali ya Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, mama ambao anapambania nchi.
kabisa kabisa kabisa. Mungu ampe pepo
Huu ni wakati wa mama.
kabisa kabisa.
Watu tumebadilika. Kwanza mimi kwa akili yangu tu, akili yangu ni mimi kama mimi binafsi, lakini Mungu akasema unataka kuomba dua gani?
Wewe kama wewe.
Nitasema Mungu, naomba wanaume wote duniani kuanzia viongozi wa shule, wa primary wote wanaume watolewe, wanawake wao viongozi wote kwa kuwa wanaweza. Hivi tangu miaka 35 mpaka 36 Tanzania zimeingia timu mbili.
Amina, amina, amina.
Ina maana ni kwa ajili ya Mheshimiwa Rais na Mwana FA. Sasa huu sawa wa mama.
Sawa sawa.
Sasa da Yanga Africa anachukua bendera ya Tanzania anaipeleka Marekani, Thailand, India.
Naam,
Huu ni usawa, ndugu mwandishi wa habari, huu ni usawa wa Mheshimiwa Rais, huu ni usawa wa mama.
kabisa kabisa. Naam,
Nchi inapendeza, watu tuna shine, da Yanga Africa inaenda, ila mama inamuuma sana.
kabisa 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 kabisa.
Alikuwa anataka na Simba ende, na kila mwana Yanga tumeumia. Tulikuwa tunataka huyu mtani atoboe, lakini mimi nataka niwaambieni Simba ukweli.
Tumeumia sana. Narudi. Sawa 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 sawa.
Huo ni ukweli. Simba na washauri, kikosi cha Simba chote kifukuzwe. Kama hawana hela waje kwangu, waende kwa Masai wape ng'ombe, wapate pesa, wasajili watoto wadogo wadogo. Simba itakuja kudhalilishwa mpaka na hivi vitemi vidogo vidogo. Zile sita zile zilizofunga wale watu waliwapokea wale nani Botswana, waliwapeleka magesi wakatoka wakarudi.
Lakini CAF wenyewe wamesema katika mechi zote katika hatua ile ndio ushindi ambao ni mkubwa zaidi katika mechi ambazo zilichezeka hapo awali. Mechi ya Simba kufunga Jwaneng Galaxy goli 6, walisema CAF wenyewe kwamba ndio ushindi ambao haujawahi kutokea katika mwaka huu.
Unajua Galaxy walivyokuja hapa, wao walijiachia kwa Simba. Simba kuna watu wamewapa. Simba wajiamini kimpira. Wewe unamchukua Saido Kitazoki na miaka 80. Chama muda wote unaliona kwenye linapumua.
Ya alikuwa anaanguka.
Wanakuja kumchukua Miquissone. Miquissone kaishi. Simba hata hawa mama ntilie wanaopika vyakula wakiunda timu Simba anafungwa. Huo ni utani wa mpira. Simba kwa sasa hivi sio timu, hata kandondo kapo mtaani wanamfunga.
Wafukuzwe wote.
Sasa leo ndo leo.
Ndio.
Leo kivumbi na jasho.
Naam.
Leo Mamelodi akitaka kunifunga Yanga, atoke hapa ende Kilimanjaro.
Ndio. Ndio.
Akikuta mlima wa Kilimanjaro ni mfupi, atanifunga. Akikuta ni mrefu, anapigwa tatu.
Haraka haraka, pengine katika mechi ya leo, kikosi cha leo sasa, tupangie kikosi cha leo.
Naomba utabirie majina watakaofunga wangapi, magoli matatu ya nani na nani?
Ah no. Mimi sitaki kutaza kikosi. Mimi sitaki kutaza kikosi kwa kuwa
Atashinda nani?
Sawa basi, tabirie basi ambao wanaenda kushinda leo.
ya mimi naona pale Okla akianza lazima aweke kitu.
Oka.
Hata Diarra anaweza akapiga mpira mpaka kwenye goli.
Jana.
Diarra. Anaweza akapiga mpira kwenye goli.
Sasa Diarra kweli.
Hii ndio Yanga. Hii ndio JCM, hii ndio engineer. Hii ndio Yanga ambayo tulikuwa tunaitaka. Acha Simba iwaue, walipenda wenyewe. Inabidi sasa hivi uongozi wa Simba utafute madaktari wapite kila nyumba Tanzania nzima, waende wakatibu akili wana Simba ili wazoeke sawa.
Kweli.
Mpaka sasa hivi Simba wameharibika kisaikolojia, wako sawa kiakili.
Kweli kabisa. Kweli kabisa.
We mtu kama sasa hivi nani huyu hapa? Nani huyu hapa nani? William. Akili yake mbovu sasa hivi imeharibika kwa ajili ya Simba kufunga.
Kabisa. Kabisa.
Sasa Simba inaibisha nchi.
Kabisa.
Simba ime na boronga boronga. Simba watu tunawekeza hela, watu wa Tanzania tunawaombea mazuri, mpaka Zuena wa Diamond anaiombea Simba.
Kabisa kabisa. Kabisa. Ndio.
Lakini Simba inashindwa kwenda kokote pale.
Kwa hiyo nataka kuniambia kile ambacho mmekifanya shirikisho kufika hadi fainali, mnakwenda kukiongezea mara mbili yake kwenda hatua nusu fainali klabu bingwa.
Ile shirikisho nilikuwa napiga hodi. Sasa kama sema hodi wakakufungulia. Sasa unaangalia pa kukaa. Sasa Yanga ishasimama kileleni klabu bingwa. Naenda nusu, napiga fainali kombe la klabu bingwa na ileta Jangwani. Yanga sitakuja kushuka kamwe. Takuwa naishia nusu fainali, nusu fainali kubeba kombe. Ila Simba akikaa na kikosi chake hiki atakuwa ni makundi maroborobo. Kundi maroborobo. Hii ni aibu. Hii ni aibu, wanaaibisha nchi. Naomba Simba wapigwe faini. Nilikuwa namuomba mheshimiwa waziri mkuu anaopenda maendeleo ya mipira, washabiki, wachezaji wa Simba wote awaraza wapige fimbo kama alivyowapigaga walimu.
Kabisa. Amin. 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 Amin.
Huyu hataki masiara.
Imepita. Imepita.
Shetani la Yanga, pengine tukiwa tunamalizia malizia, ukiangalia mchezo wa jana, pengine consistency ya wachezaji wa Simba ni kweli mpaka hivi sasa wanasema kifaa kimataifa wanabadilika. Pengine mechi ya jana pengine sema ni kutokujituma kwa wachezaji mpaka wakapoteza.
Simba sio anabadilika kimataifa. Simba abadiliki, Simba ni mbovu.
Ndio.
Simba abadiliki, wasikudanganye. Simba ni mbovu, sema wanajitutumua, wanacheza kwa uoga wa shabiki.
Kabisa kabisa.
Simba wakitaka wakitengeneza kikosi, watimue wote na akili zao watimue na kila kitu na jezi zake wabadilishe.
Kabisa na rangi.
Wamtafute injinia wape akili, wamtafute Kindoki awape akili.
Ndio. Kabisa.
Ndo Simba itasimama kuwa baba.
Sasa.
Tanzania.